Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Kwanza tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutujalia akatukusanya kwenye Masjid Abi Ubaida kwa wakati kama huu tukaweza kufanya swala hii ya Ijumaa. Tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, tusemeni alhamdulillah. Kwa kweli si uhodari wa mtu. Mtu akijiona amefanya ibada basi amshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna maelfu ya watu wako nje wanatembea mabarabarani katika wakati huu, hawana habari hata ya hiyo swala ya Ijumaa yenyewe. Ndugu wa Kiislamu, la pili ambalo tunalizungumzia la msingi kila Ijumaa ni kuwa ujenzi wetu wa chuo unaendelea na misaada yetu ndiyo inayosaidia inayokamilisha mambo ya kheri. Na haya tunayoyafanya kwa kweli sio tunajisaidia chuo, bali tunajisaidia nafsi zetu. Kila unachokitoa, wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, wama tuqaddimu li anfusikum, kwa ajili ya nafsi zenu. Yani unapofanya jambo lolote la kheri unajifanyia mwenyewe na malipo utayakuta mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa watu wenye uwezo na uliokuwa mkubwa au mdogo, basi inshallah tuchangie haya na mchango wetu unaendelea inshallah. Sambamba na hayo, kila wakati tuwakumbuke ndugu zetu Palestina na maeneo mengine tofauti katika dunia, tuwaombee Allah subhanahu wa ta'ala azidi kuwaletea kheri na nusra na atuzidishie amani katika maeneo yetu. Jambo jingine ambalo la msingi nimetaka kulizungumza kabla hatujaomba dua ni hili tukio ambalo limetokea la mke mwenza kumpiga mke mwenza mwenziwe na kumjeruhi majeraha makubwa ambayo watu wengi wanayafahamu kwenye mitandao yameelezwa. Ndugu wa Kiislamu, napenda lizungumzie hili kwa upande wa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hajjatul wadaa alisema na alihutubia mengi, lakini moja kubwa alilolisema akasema, inna dima'akum wa amwalakum, akayasema na kuyasema, na la mwanzo alilolitanguliza akasema damu zenu. Kumwaga damu ya Muislamu ni jambo la hatari sana. Ndugu wa Kiislamu, aliyefanya vile ni mwanamke na ni mwanamke kwa maana ya kuwa ni mke, na wanaolewa ukewenza ni wake, na wanaume ndio sisi tunaooa. Ndugu wa Kiislamu, tuwaelimishe na kuwapa mafunzo yaliyokuwa sahihi, na wanaume tujiweke katika sehemu zetu na nafasi zetu zilizokuwa zinastahiki. Hatujui, lakini ala kulli hali, wakati mwingine inawezekana ikawa ni udhaifu wa mume mwenyewe kwa njia za ndoa za siri na mengineyo ambayo tunayafanya, na kwa kweli ni kinyume na taratibu. Ndugu wa Kiislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani kwenye aya 93 ya surati Nisa, waman yaqtul mu'minan muta'ammidan fajazauhu jahannam khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu adhaban adhima. Atakayemuua Muislamu mwenziwe, waman yaqtul mu'minan mutaammidan, kwa makusudi, iwe ni hasira ya wivu, iwe ni sababu ya mtu kamchukua mke wa mwenziwe, au iwe sababu yoyote ile ambayo itakayokuwa, waman yaqtul mu'minan mutaammidan fajazauhu jahannam. Allah subhanahu wa ta'ala anasema malipo yake ni moto wa jahannam. Allah atuhifadhi. Unaweza ukafanya tukio sasa hivi na yule unataka kumuua asife, na ukafa wewe baada ya muda mfupi tu, ima kwa kupigwa na ajali au kwa sababu yoyote ile nyingine, na ukaangamia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fajazauhu jahannam khalidan fiha. Ya pili ni kuwa utakaa humo milele, hutoki. Wa ghadiba Allahu alayhi, na Mwenyezi Mungu amekughadhibikia. Walaanahu, amekulani mtu wewe ambaye unaifanya matendo kama hayo. Wa aadda lahu adhaban adhima, na amemwandalia adhabu iliyokuwa kubwa sana. Ndugu Waislamu, mafunzo haya tuwape watoto wetu, yani wake zetu kwenye majumba, na watoto wetu ambao waliokuwa wanaingia kwenye ndoa, tuwape mafunzo haya. Imefikia pahali mpaka mtu anaona suala la kuoa kama ni kosa la jinai, na haya ndiyo. Kwa hiyo tuna mitihani ya kila aina. Inawezekana ikawa ni makosa katika familia ambayo iliyokuwa inahusika, ima palipoongezwa mke au palipoongezewa mke, kwa sababu wazee wakati mwingine wana michango mingi kwenye haya. Kwa hiyo kila mtu achukue nafasi yake.
Kila aliyekuwa mume achukue nafasi yake katika kumwelimisha mkewe, aliyekuwa ni baba achukue nafasi ya kumwelimisha na kumlea mwanawe katika malezi yaliyokuwa sahihi, yaliyokuwa yanaambatana mwanamke kufahamu ya kuwa suala la mke kuengeza ili si suala la kosa la jinai, lakini uhalifu ndiyo kosa lililokuwa la jinai. Tunaishukuru serikali imeivalia njuga ili suala na inshallah haki itendeke, lakini kwa kweli ni hali ambazo zinasikitisha kwenye jamii yetu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, atuhifadhie wake zetu wasiingie kwenye dhulma kama hizi, na atuhifadhie ndoa zetu, na atujalie kila la kheri. Wale waliokuwa wametangulia mbele ya haki, Allah atujumuishe nao katika kheri, na wale ambao tumebakia juu ya mgongo huu wa ardhi, tujue wakati wote kama ilivyosemwa kuwa sisi tujihisabu ni watu ambao katika ahli al-qubur, tutaondoka tu duniani. We mpende utakayempenda utaondoka, na mchukie utakayemchukia, lakini hapa duniani itafika wakati tutaondoka tu. Wamal hayatu dunya illa mata'u alghurur, haikuwa maisha ya dunia ila ni starehe za udanganyifu. Allah atujalie kila la khairi. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'di muayyadan ma'suma wa la taj'al fina shaqiyan wala madhluman wala mahruman ya rabbal alamin. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم انصر إخواننا في فلسطين وفي مشارق الأرض ومغاربها بعزتك يا عزيز يا رحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم وبارك على محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.